Yule joka ambaye ni Ibilisi alimpatia heshima kubwa ya kuwa kiongozi wa kidini na pia kuwa rais wa nchi. Wanamsujudia Ibilisi kwa kupitia kiongozi wa dini.
Mungu anamjibu Yeremia, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, maana sitakusikiliza.
Huyu ni
Huyo ni Mungu.
Tabia za Wayunani zile za ulevi na ulaji mbaya, tabia za Wababeli zile za kusujudia sanamu, tabia za Waajemi na Wamedi zile za kutooa. Tabia zote hizi zimo ndani ya kanisa la Rumi.
Kwa watu ambao wanaendelea kuabudu hizi sanamu, Mungu anakataa katika kitabu cha Yeremia 7 hatasikiliza. Kwa nini? Mungu anamwambia Yeremia, je, wewe huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto wanaokota kuni na baba zao wanawasha moto na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi.
Alama ya mnyama huyu yani Rumi ya kidini ni Jumapili, nayo hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, wenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, wenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake ndiye aliyeshinda.
Hiyo ndio ibada. Uwe unaabudu katika siku ya jua, uwe unaabudu huyu malkia wa mbinguni. Wenyewe ukienda wana kitu kinaitwa litania ya Bikira Maria. Hiyo litania wanamuita kuwa Maria ni chombo cha ibada, Maria ni sanduku la agano, Maria ni malkia wa mbinguni. Lini Mungu anakuwa na malkia? Soma Biblia, wapagani ndio walikuwa na malkia kwa sababu dini yao ilikuwa ikimwabudu huyu mama kama malkia, na ndio maana walikuwa wakimtaja mara nyingi. Nilisema hata katika Rozari atatajwa mara nyingi kwa sababu ni malkia wa mbinguni. Watasema baba yetu mara moja, watasema atukuzwe mara moja, salamu Maria mara 10, na wataenda mara 5. Kwa hiyo watamtaja Maria mara 50, Mungu atamtaja mara ngapi? Wewe kweli unaweza ukatukuza sanamu mara 50 alafu Mungu mtukuze mara moja? Ndio maana Isaya anasema watu hawa wana masikio hayasikii, wana macho hayaoni, wasije wakaona wakasikia na kuokolewa. Hizo ndio vitu walivyokuwa wanavifanya. Mungu anasema wananikasirisha. Je, watu hawa, Mungu anauliza, wananikasirisha mimi? Asema Bwana, hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe? Hiyo sanamu itakuwa kama wewe. Na ndio maana mimi sikukubali kabisa. Lakini ibada ya jua, hiyo ibada ya malkia wa mbinguni ilikuwa ni ibada ya Asherot. Ibada ya jua ni ibada ya Baali. Kule tumeona Mungu anasema nitawashughulikia. Hapa anasema akaniambia mwanadamu, umeona haya, utaona tena. Anasema utaona tena machukizo namna gani kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwapo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua, ile sanamu wanaita Ekaristi, wanaabudu jua kwa kuelekea upande wao. Hayo ndiyo mafumbo ya kanisa la Thiatira ambayo watu wa Mungu hawapaswi kuyajua. Kumwabudu Tamuzi, kuabudu jua.
Vitu vyote hivi nilikwambia kitu kinachoitwa Ekaristi hicho hapo, IHS, hakishikwi kwa mkono, ila ni jua hilo. Hapo katikati kuna duara, kuna anasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio mafundisho haya, wasiozijua fumbo za Shetani. Sasa hizo fumbo ni pamoja na ibada ya siku ya Jumapili ambayo inaitwa Sunday, siku ya jua. Wazungu wafichi, hata kwenye Pasaka ile ya mwezi wa 4 wenyewe hawaiti Pasaka, wanaita Easter. Easter ni jina la Ashtaroth Kiitalia, Ishtar. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mambo, hizo ni fumbo za Shetani. Na ndio maana Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 7 fungu la 16, Israeli ilipoingia katika shida kubwa, na sasa wameshaleweshwa kabisa na ibada hii ya hii miungu mitatu, na ndipo Mungu anaenda kwa Yeremia anaenda kwa Mungu kuwaombea ili kwamba Mungu awasamehe hao watu. Ndipo Mungu anamjibu Yeremia, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, maana sitakusikiliza. Huyo ni Mungu. Nataka tu kwa muda wa dakika 5 tu nikuonyeshe sasa haya mapokeo yalivyoingizwa, historia jinsi mapokeo yalivyoingizwa na kusababisha kifo cha neno la Mungu katika mioyo ya watu. Kanisa la Smyrna mwaka 100 AD mpaka 100 mpaka 30, mwaka 100 AD hadi 313 AD ni kanisa la Smyrna. Hapa pokeo la kwanza lililoingizwa mwaka 270 AD, mchakato wa kuingiza tarehe ya kuzaliwa Tamuz, tarehe 25 mwezi wa 12, wenyewe wanaita Christmas. Lakini 313 mpaka 538, badiliko la kwanza mwaka 313, uhuru wa dini, freedom of religion, Edict of Milano, ndio watu wakasema sasa kila mtu aabudu, hizo sanamu zikaingizwa. Badiliko la pili mwaka 325, shinikizo la ibada ya Jumapili, Sunday Law Enforcement, baraza la Nicaea chini ya mfalme Konstantini. Kwa hiyo 325 ndio kwa mara ya kwanza ingizo la ibada ya kuabudu Jumapili linaingizwa. Huko nyuma ilikuwa halipo. Lakini ukiendelea, badiliko la tatu mwaka 336, kuanzishwa rasmi kwa ibada ya siku ya Jumapili. Kwa hiyo ilikuja kukolea na kuwa shinikizo. Hapa ndio Inquisition ilipokuwa inaanza kuvuta kasi. Lakini pia badiliko la nne mwaka 336 AD, kalenda ya Roma iliingiza rasmi, walikuwa hawana tarehe ya Christmas, iliingiza rasmi sikukuu ya kuzaliwa Tamuz, yani tarehe 25 mwezi wa 12 katika kumbukumbu za sherehe za kanisa na kuibadili kuwa sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Badiliko la tano mwaka 364, utakatifu wa siku ya Jumapili, shika kitakatifu siku ya Bwana, ikatakatifuzwa. Kuna lugha inatumika hivyo. Kanisa la Thiatira sasa, hili lenye mambo mabaya zaidi. Katika kanisa la Thiatira mabadiliko yaliyoingizwa mwaka 538, kanisa kupewa mamlaka ya kisiasa na kidini chini ya Pope Gregory the Great. Mwaka badiliko la saba mwaka 593, kuanzishwa kwa pagatori, imani ya roho zinazoteseka toharani. Badiliko la nane mwaka 593, kuanzishwa kwa maombi ya Bikira Maria. Unaona huu mwaka eh? Ndio sasa hapo akasema tuanze Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufanya nini? Badiliko la tisa, fundisho la kupalizwa kwa Bikira Maria likitolewa kule kwa Wamedi na Waajemi na Wayunani ambao walikuwa wakiipaliza miungu ya Artemis pamoja na hiyo mingine, likaingizwa ndani ya kanisa likapokelewa. Giza tu linaingia. Badiliko la 10 mwaka 593, kuanzishwa kwa ibada ya wafu na kuwaomba wafu na kuomba wafu.
Na ndio maana kwa wale mliotoka Katoliki kama mimi, mnaelewa kabisa, kila kanisa lina jina la mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Na hilo jina la mtakatifu, pale altari kuna meza ndogo, kuna mahali ambako wakati wa kupiga ile chetezo kiongozi wa dini anaenda kuinama kubusu pale. Pale pana mifupa ya wale watakatifu ilitafutwa kwenye makaburi, ikasagwa, afu ikatengenezwa. Kwa hiyo ukishaliita kanisa lako kama ni la Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, wanaenda kuchukua mifupa ya Teresa, wanaisaga, wanaweka pale. Kwa hiyo anapofika namba moja, anakwenda kwenye sanamu ya msalaba, atafukizia uvumba mara ngapi? Mara tatu. Na kila tukio moja atapeleka ule uvumba mara tatu. Akishatoka hapo, atakuja kuzunguka hiyo meza ambayo ina mfupa huyo mtakatifu, alafu ataibusu. Kwa hiyo ni ibada kwa Yesu na kwa waliokufa. Mkanganyo ukaingia hapo. 593. Mwaka 1096 kulipuka kwa vita ya dini ya Crusade dhidi ya jihadi. Waislamu wakaibuka hapo, wakaanza kupambana nao, lakini nao wakapambana nao. Mwaka 1184 kuanzishwa kwa mateso na mauaji ya watu waliopinga mapokeo, mafundisho Katoliki yanaitwa Inquisition. Kuanzia 1184 mambo ndio yakachachamaa. Ukipinga tu mambo yanaharibika. Kwa hiyo waliteswa kwa moto, waliteswa kwa kuliwa na simba na mateso mengine makali. Lakini pia mwaka 1215 kufungiwa kwa Biblia. Badiliko la 14 mwaka 1513 kuingizwa kwa fundisho la kutokufa kwa roho, iliingizwa na Papa Leo wa tisa katika Edict of Pope Leo katika inaitwa Fifth Lateran Council tarehe 19 mwezi wa 12 1513. Kwa hiyo hatuwezi kwenda na haya yote, na somo hili hatuwezi kumaliza hapo. Na hapo ndipo sasa mwaka huo huo John Calvin alianzisha somo maalum la mateso ya kaburini, pagatori na tohorani, akitumia mfano wa kisa cha Lazaro, na hadi leo umeaminiwa na madhehebu mengi. Naomba niishie hapa, sitakuwa na mambo mengi sana ya kusema, lakini nilichotaka kuambia ni kwamba pambano hili linaendelea. Pambano hili linakuja kuishia kati ya Yesu, Shetani, wafuasi wa Yesu na Shetani, wanaoabudu siku ya Jumapili na wanaomwabudu huyo mnyama na wale wanaomwabudu Mungu wa mbinguni, ambao wanafuata ile laini ya Kaini na wale wasiofuata laini ya nani. Na pambano hili jana niliwaambia litaanza kwa udhihirisho wa Mungu, kudhihirisha kwa malaika kwamba Mungu ni mwenye haki. Mbili, kuna hao wanadamu ambao wataokolewa katika dunia hii kwenda kuishi miaka 1000. Kule watajifunza kwamba Mungu alikuwa ni mwenye haki. Na mwisho waovu nao watakiri kwamba Mungu ni mwenye haki, na hapo ndipo moto utakapotoka katika kinywa cha Yesu na kuwalamba. Ndio maana pambano kuu anasema the time has come for a last desperate struggle against the King of Heaven. Kwa hiyo mwisho kabisa pambano hili litakuwa kati ya Shetani na Yesu. He rushes into the midst of his subjects, atawakimbilia wale aliowadanganya, and endeavors to inspire them, na atajaribu kuwatia moyo with his own fury, akiwa na hasira, and arouse them to instant battle, ili waende kwenye vita. Lakini atashangaa hawamsikilizi, kwa sababu wameshaona kwamba wenzao waliomtii Yesu wako katika mji wa Yerusalemu, alafu wao wametengwa kwa ajili ya hukumu. Aliyewadanganya ndipo atakapowageukia wachungaji wao, watakapowageukia wale walio kwa sababu wote watakuwa wamefufuliwa na watakuwa hai katika ule ufufuo wa pili ambao sasa wanakwenda kuangamizwa milele. Anasema, but of all the countless millions who has allured into rebellion, wale ambao ni maelfu ambao walishiriki katika uasi, there are none now to acknowledge his Supremacy. Hakuna hata mmoja ambaye anaona tena kwamba yeye ni kiongozi. His power is at the end. Hapo ndipo mwisho utakapofika. The wicked are filled with the same hatred. Waovu pia watakuwa na hasira hiyo hiyo of God that inspires Satan, but they see that their case is hopeless, that they cannot prevail against Jehovah. Kwa kuwa tayari hukumu ilishapita, hata wakikasirika hakuna chochote, kwa sababu hawezi kumshinda Mungu. Na hivyo wanafanya nini? Their rage is kindled against Satan. Hasira yao itakuwa juu ya shetani. Na ndio maana anasema utakanyagwa. Lucifer atakanyagwa. And those who have been his agent, na wale mawakala wake wote in deception, walioshirikiana naye kuwadanganya waumini katika kudanganya. And with the fury of demons, na kwa hasira ya mapepo, they turn upon them, wanawageukia hao viongozi. Ukitaka hizi habari, nenda kasome kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 88 sura na ukurasa wa 88 na ukurasa wa 671, lakini usiache kusoma kitabu cha Ezekiel sura 28 6 hadi 8 na pia fungu la 16 mpaka 19. Hapa utapata haya maelezo niliyosema. Kwa hiyo ndipo sasa shetani atakapofikia hatua ya mwisho, yeye na wale wote aliokuwa nao watatupwa katika ziwa la moto. Na ile ibada ya Jumapili na ibada ya wote ambao walikuwa wakiabudu hizo sanamu wanatupwa, na wale watakatifu wa Mungu wanaishi na Mungu milele na milele, kwa maana atashuka katika dunia hii, hataondoka tena, na dunia hii itageuzwa kama karatasi. Tutakaoishi katika hii dunia, kitakachofuata ni kitu cha amani sana. Hatutakuwa na mchana wala usiku, kwa maana Yesu Kristo mwenyewe atakuwa ni jua. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa aking'aa, na hivyo tutaishi milele na milele. Makazi yetu yatarudi hapa hapa duniani baada ya kuishi miaka 1000 kule mbinguni, na hapa dunia itatakaswa kwa moto. Tutakaa katika hii dunia tukiwa washindi. Sasa nikuulize, hivi pesa inaweza ikakusababisha ukakosa amani hii? Hivi kweli kazi inaweza ikakutenganisha na Mungu? Hivi mke au mume anaweza akakutenganisha na huyu Mungu? Ni wakati wa kuamua sasa, kwa maana hata hivyo tuko ukingoni sana. Mungu awabariki wote mlionisikiliza, na huo ndio mwisho wa somo letu. Sikuweza kuendelea, tumebaki tu kwenye kanisa la Thiatira. Siku nikipata nafasi tutaendelea. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunashukuru kwa jinsi ulivyo mwema. Tumejifunza mambo ambayo yanahitaji nguvu yako. Endelea kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.